Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa. Nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo kokote uliko, pokea Mito ya Baraka.
Akipita Magomeni akaiona hoteli inaitwa Traveltown, alafu akasema tu, mimi hii hoteli huwa inanikera sana. Wakati anarudi kutoka chuo kikuu, ile hoteli itakuwa inapigwa nyundo. Uongo kweli? Uongo kweli? Pale Ubungo kuna ghorofa la TANESCO. Alisema hii ghorofa libomolewe tupitishe barabara. Lilibomolewa, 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 lilibomolewa. Swali la msingi, nikienda mimi kama Shigongo, afu nikasema hii ghorofa la Mawasiliano Tower libomolewe, litabomolewa? Litabomolewa? Au nikija hapa nikasema ili kanisa liondolewe, litaondolewa? Kinachofanya kazi hapo ni utambulisho. Sina utambulisho wa kuamuru jengo libomolewe, lakini John Pombe Magufuli anao utambulisho. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anaweza kuamuru vitu vikafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna vitu hawezi kuviamuru kwa sababu sio nani? Sio nani? Usikie kusema kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nani? Sio rais. Identity, utambulisho ndio unaofanya kazi. Pale ofisini kwangu nikifika sasa hivi nikasema hivi, hii picha sitaki kuiona hapa. Dakika 5 picha itakuwa imeshaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini askofu ukija pale sasa hivi kaambia hii picha sitaki kuiona hapa, watakuuliza wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakuuliza wewe ni nani, kwa sababu huna utambulisho unaokupa mamlaka ya kutoa amri kwenye lile jengo. Ndugu zangu wa Kristo, kinachofanya kazi kwenye maisha yetu sisi, kinachotupa nguvu sisi ya kuamuru vitu vitokee ni utambulisho. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako utambulisho. Utambulisho. Pige pige begani, mwambie utambulisho. Mwambie unahitaji utambulisho. Unahitaji utambulisho. Unahitaji utambulisho ili uanze kuamuru mambo yatokee. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Sasa hebu tusome, kwa sababu unaweza kufika mahali ukawa hujitambui wewe ni nani, haujui wewe ni nani, na unafikiri kwamba unajua, hujui wewe ni nani. Kuna vitu vya kusema toa hiki hapa hakitoki kwa sababu haujajua wewe ni nani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Wangapi wana kitabu cheusi hiki? Wangapi wana kitabu cheusi? Ninyanyue juu kitabu cheusi. Sema hii ni katiba. Hii ni katiba inayoniongoza katika maisha yangu, niweze kujitambua, niweze kuamuru, kwa sababu inaeleza utambulisho.
Kwa sijitambui kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukifungua kitabu cha Wagalatia, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nataka tusome pamoja halafu tuelewe kwamba sisi ni nani na kwa nini kama sisi ni hao na vitu havitokei. Yaani nataka nikufikishe mahali uweze kuelewa kwamba ni kwa nini vitu havitokei, ni kwa nini nilikuwa jinsi nilivyokuwa kwa miaka mingi, ni kwa nini niliishi kama maskini vile wakati ule, nikiteseka na wazazi wangu kwenye umaskini, kwa sababu tu sikujua utambulisho wangu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usome Wagalatia 3:3. Ningetaka turuke kwa sababu muda wetu ni mfupi. Galatia 3 twende moja kwa moja 29. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: na kama nyinyi ni wa Kristo, sio nyinyi wa Kristo, siunganishi. Kama nyinyi ni wa Kristo, ni wa Kristo, ni uzao wa Kristo, ni watoto wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa nani? Uzao wa nani? Uzao wa Ibrahim, na warithi sawasawa na nini? Identity. Huo ndio utambulisho wangu, ndio utambulisho wako, ndio utambulisho wa kila Mkristo, ya kwamba kila Mkristo, kila mfuasi wa Kristo, kila mwana wa Kristo, kwa njia ya msalaba, kwa Yesu kufa msalabani na kumwaga damu yake na sisi kukombolewa, tumekuwa wa Kristo. Na maana yake ni nini? Tumekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahim babu yetu, na warithi sawasawa na ahadi. Bwana apewe sifa. Wangapi ni warithi wa ahadi hapa? Wangapi ni warithi wa ahadi? Bwana apewe sifa. Twende taratibu, utanielewa. Wewe ni mrithi wa ahadi. Mimi ni mfanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara na ninao watoto wa kiume na wa kike. Ikitokea leo mimi nimekufa, baba askofu, warithi wa mali zangu ni nani? Ni nani? Watoto. Kwa hiyo watoto wangu kwa maana nyingine wanatambulika kama warithi wa mali za Shigongo. Bwana asifiwe sana. Akiingia ofisini pale kijana wangu yule mkubwa akiwa anapita pita, wanaweza kuwa na mdharau dharau, kwa sababu ni mdogo, si ndio? Wanaweza kuwa wanamsukuma sukuma, wanaweza, lakini wanajua somewhere kwenye akili zao kwamba huyu ni boss. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanajua somewhere kwenye mind zao, hata kama ni kale kadogo, kale kadogo kabisa, kakipita kwenye ngazi, wanasema haka ni karifu. Baba yake akiwa hayupo na mimi nataka kufanya kazi hapa, huyu atakuwa boss. Yaani anajua hata kama bado anamtumatuma karatasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sasa naweza kumwambia wewe njoo, leta karatasi, anakimbia, anachukua karatasi anapeleka. Wewe funga mlango, anakimbia, anafunga nini? Wewe lete maji, anachukua maji anampelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni kadogo hakajajua identity, hakajajua utambulisho. Bwana asifiwe. Unapojua, unapokuwa hujui utambulisho, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni warithi wa ahadi za babu yetu Ibrahim. Sema mimi ni mrithi. Mimi ni mrithi. Mtumishi, naomba uongee kwa kujiamini na confidence. Sema na confidence. Unajua unaposema vitu vinakutokea. Unaposema kwa imani vitu vina happen, vinatokea kwenye maisha yako. Usiongee kinyonge, mtumishi wa Mungu. Sema kwa kujiamini. Sema mimi ni mrithi. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Asante. Sisi ni warithi wa ahadi sawa sawa na Ibrahim. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua unatumwa tumwa sasa hivi, unarushwa rushwa sasa hivi, unanyanyaswa sasa hivi, kwa sababu pengine haujui identity yako. Unajua, niseme yani, malkia wa Uingereza akiingia hapa sasa hivi sio mzuri sana kuliko wanawake wote walioko hapa. Uongo kweli? Sio mzuri sana kama wanawake walioko hapa, lakini akiwa anapita hapa katikati, unaona anapotembea kwa kujiamini, anatembea na mbwembwe, ana mikogo, sio? Anajiamini kwa sababu yeye anajua ni nani, ni nani, ni nani. Ile title ya umalikia alionayo inamfanya anatembea kwa kujiamini. Bwana asifiwe sana. Nataka uanze kutembea kwa kujiamini. Nataka uanze kutembea kwa mikogo, kwa sababu wewe ni mrithi. Alivyokuwa Ibrahim ndio ulivyo wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Unyonge unatoka wapi? Unyonge unatoka wapi? Ndugu zangu katika Kristo, ni lazima kufahamu ya kwamba sisi ni nani. Niwaelezeni sasa hivi, Mheshimiwa Rais mstaafu aweza akasema barabara ipite hapa ikapita. Inaweza kupita? Haipiti, kwa sababu hana title inayomfanya yeye akomandi vitu vitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niliposoma hapo nikasema hebu nisome hizi ahadi ambazo mimi natakiwa nitembee kifua mbele ni zipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Some kitabu cha Mwanzo 12. Ni verse moja ambayo ni common, yani ni neno ambalo tangu Sunday school nimelisoma tangu nikiwa mtoto. Nimesoma tangu nikiwa mtoto na wote nimesoma tangu nikiwa watoto, lakini tutasoma tena leo. Maana uzuri mmoja wa Bible, mimi ni mwandishi na mimi ni msomaji sana wa vitabu. Nishasoma vitabu vingi, lakini kuna kitabu nilishakisoma, kile nikikiona nasema hiki nishakisoma, siwezi kukisoma tena. Si ndio? Yaani una kitabu nishakisoma, hiki nakijua mwanzo mpaka mwisho, siwezi kukisoma. Lakini ni tofauti na Bible. Bible unasoma kila siku na unaona kila kitu ni kipya. Nishashindwa kuelewa askofu. Kila nikisoma inakuwa vile nasoma kitu kipya, halafu kila Nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe nani? Uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamfanya nini? Na katika wewe jamaa zote za dunia watafanyaje? Watafanyaje? Mzungu anasema those are promises. Hizo ni nini? Hizo ni nini? Sasa tumesoma kule, tunaambiwa kama sisi ni Wakristo ni wakina nani? Kama sisi ni Wakristo ni warithi wa nini jamani? Ahadi. Ahadi zenyewe ndio hizo. Sasa wewe ni mrithi wa hizo ahadi, lakini nilikuwa najua kama ni mrithi wa hizo ahadi, lakini nilikuwa naishi kama mwanangu Baraka, natumwa tumwa, naonewa onewa, nasimangwa simangwa, kwa sababu nilikuwa bado sijaitumia sawasawa ile title. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wangapi wanaamini hapa ni warithi kuanzia leo? Niulize sasa swali moja, ni kwamba what is the problem? Tatizo ni nini? Ahadi hizi hazidhihiriki kwenye maisha yangu mimi Shigongo. Hiyo ndio swali nilojiuliza kwamba kama mimi ni mrithi sawasawa na ahadi, kwa nini ahadi hizi sasa hazidhihiriki kwenye maisha yangu mimi? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali nilisoma kwenye Bible inasema wasiostahili wanaendesha farasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasiostahili wanaendesha nini? Na wanaostahili wanatembea kwa nini? Bwana asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unakaa hapo barabarani unaangalia gari zinapita, magari mazuri yanapita, nyumba nzuri zinajengwa. Ukiuliza nani anajenga hii? Unaambia ni jamaa fulani anaitwa fulani fulani fulani. Anasali wapi? Huyu jamaa sijui kama anasali. Wewe unayesali ambaye kimsingi ulitakiwa hivyo vitu viwe vyako, hauna, na wasiomcha Mungu wanavyo. Sasa najiuliza, what is the problem? There must be a problem. Lazima kuna tatizo. Tatizo hili linaenda kule kule nilikosema jana, kwenye fikra zetu, kwenye thinking zetu. Tunajichukuliaje sisi wa Kristo inapokuja swala la kumiliki? Je, unajiona wewe ni mrithi au wewe unajiona mtumwa? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linaniambia awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo. Sasa unajua hatuwazi kwa kutumia moyo. Bwana asifiwe sana. Kisayansi unajua moyo unasukuma nini? Kazi ya moyo ni kusukuma nini? Lakini sema Tunavyojichukulia sisi ndivyo tunavyokuwa. Tunavyochukulia swala zima la mafanikio ndivyo tunavyoendelea kuwa. Ndio maana anasema kama unataka kumsaidia mwanadamu leo atoke kwenye hali aliyonayo, kwanza kabisa lazima uelewe tatizo lake liko wapi. Shetani ametuibia identity, tumeibiwa kitambulisho chetu, wengi hatujitambui. Wote tunafahamu habari ya prodigal son, mwana mpotevu, si ndio? Alienda akaishi kule, akaanza kulisha nguruwe. Sio tunaifahamu, wote tunaifahamu, si ndio? Lakini alikuwa mtoto wa nani? Akapoteza kitu kimoja muhimu kwenye maisha yake, nacho kilikuwa ni nini? Identity. Alipoteza utambulisho. Ndio maana akaanza kulisha nini? Angekuwa nacho kitambulisho chake, asingelisha nini? Ndio maana alipogundua ya kwamba mimi sio wa kulisha nguruwe, mimi sio wa kulisha maisha haya, mimi ninacho kitambulisho changu, na kitambulisho changu